Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante, asante.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo cha mpendwa wetu Ruge. Mpendwa wetu, kazi uliopewa na Mungu umeimaliza. Utakumbukwa daima nasi na Watanzania wote. Uliweza kuinua vipaji vya watoto na vijana wa Kitanzania ambao walikosa matumaini. Mpendwa Ruge, kapumzike kwa amani, sisi tuko nyuma yako. Taasisi yetu ya WAMA imepoteza kijana mahiri. Asante Mungu. Salma R. Kikwete, mbunge, mke wa rais mstaafu, mwenyekiti wa WAMA Foundation. Kama nilivyosema, mimi ni Salma, mke wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Sisi kama viongozi wa nchi hii tulimfahamu Ruge. Ruge ni kijana mzuri. Ruge alikuwa ni kijana mwema. Ruge alikuwa ni kijana mwenye maono mapana sana kwa vijana wa taifa la Tanzania. Ruge aliweza kuwasaidia vijana wengi kuinua vipaji vyao. Na kila ambaye aliweza kuinua kipaji, aliweza kuwa mikononi mwa Ruge, aliweza kutoka na kuwa ni kijana maarufu katika nchi hii. Kwa hiyo kuondoka kwa Ruge leo ni pigo kubwa kwa makundi rika yote ya wananchi wa Tanzania, lakini si Tanzania bali na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumempoteza kijana mahiri, kijana mbunifu, kijana mtulivu, kijana mwenye maono mapana ya kuweza kujenga vijana kama ambavyo aliweza kuwajenga. Na ushahidi tosha ndio huu hapa uliopo. Vijana wengi wapo hapa wameguswa sana na kifo cha mpendwa wetu Ruge. Lakini mimi kama mama ambaye ni mama mwenye watoto wengi wa nchi hii, vile vile nimepoteza miongoni mwa watoto wangu wapendwa kama alivyokuwa kijana Ruge. Ruge tuliweza kushirikiana naye katika mambo mbalimbali, lakini tulishirikiana naye katika taasisi yetu ya wanawake na maendeleo akiwa mjumbe wa bodi ya shule. Kwa hiyo kuondoka, tulipanga mipango mingi ambayo ilikuwa ni mipango endelevu kwa ajili ya taasisi, kwa sababu tunasaidia watoto yatima na wanaotoka katika mazingira magumu. Na Ruge aliweza kukubali ili tuendelee kuwasaidia vijana wale kama ambavyo aliwasaidia vijana wengi wa Kitanzania ili kuweka matumaini ya maisha yao. Na ukizingatia hawa vijana walikuwa ni vijana yatima na wanaotoka katika mazingira magumu, lakini alitaka atengeneze taswira mpya ili na wao waweze kusonga mbele. Kwa hiyo kuondoka kwa Ruge, Ruge leo ameondoka, Ruge amefariki, lakini baada ya muda Ruge atazikwa. Ruge anazikwa, ameondoka tu kimwili, lakini ataendelea kuwepo katika fikra za vijana wengi wa Kitanzania kwa mambo mazuri na makubwa aliyoyafanya kwa vijana wa Tanzania katika nchi yake. Katika tasnia ya sanaa amefanya mambo makubwa sana, vijana wengi wameweza kunufaika kupitia Ruge. Kikubwa nachosema, waendeleeni kuwa na subira.
Ruge ameondoka, lakini ili muone, ili muweze kumuenzi Ruge, Ruge aweze kuwa miongoni kwenye mioyo yenu, lazima kuyaenzi mazuri yake yote ambayo amefanya kwenu na amefanya kwa taifa hili. Ruge ametangulia, sisi tuko nyuma yake. Kila nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Kazi aliyotumwa na Mungu ameimaliza ya kuwatengeneza vijana wengi wa nchi hii, na sasa hivi vijana wengi wana sifa kubwa na wametokea kuwa ni vijana maarufu katika nchi hii. Yaenzini hayo ili Ruge kokote kule atakakokuwa awe na furaha kwamba kazi niliyoifanya ni kubwa na vijana wangu wananikumbuka. Pole kwa Watanzania wote, pole kwa wasanii wote kwa kumpoteza kijana huyu mahiri kwa taifa letu la Tanzania. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na awape uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Asanteni sana.